Rais Donald Trump kwa mara nyingine tena ametupilia mbali maoni yanayotolewa duniani kuhusu moto mkubwa uliowaka katika jimbo la California unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi kuhusu ziara ya Trump katika jimbo hilo.
Mara tu baada ya kuwasili, Trump alirudia tena hoja yake kwamba moto wa msitu ambao umeshateketeza karibu hekta milioni 2 za msitu na miji kadhaa katika majimbo ya California, Washington na Oregon unatokana na usimamizi mbaya wa misitu. Gavana wa California Gavin Newsom akiwa pamoja na wajumbe wa serikali yake wakikutana na rais alikiri hoja hiyo, lakini kumkumbusha kwamba zaidi ya nusu ya ardhi ya jimbo lake ni mali ya serikali kuu.
1,100 just since. I mean, think about that, 1,100 fire starts in the last. Thank you for supporting that effort, funding that effort. We acknowledge our role and responsibility to do more in that space.
Ninataka kushukuru kwa juhudi zako za kutusaidia kifedha. Tunakiri jukumu letu la kufanya kazi zaidi katika suala hilo, lakini jambo muhimu ni kwamba asilimia 57 ya ardhi yenye msitu hapa ni ya serikali kuu, ni asilimia 3 tu ni ya California.
But one thing is fundamental. 57% of the land in this state is federal forest land. 3% is California. So we really do need that support.
Hivyo basi tunahitaji sana msaada.
We need that emphasis.
Katika mkutano huo, Rais Trump aliarifiwa juu ya hasara na matatizo yanayotokana na moto huo na waziri wa rasilimali asili wa California Wade Crowfoot, aliyehitilafiana na rais juu ya sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Over the years. That bar is this year. And the real scary part, Mr. President, is we're only partway through the season.
Alimhimiza hata hivyo kufanya kazi pamoja nao kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
State, Mr. President, thank you for being here in particular.
And we're seeing this warming trend make our summers warmer, but also our winters warmer as well. So I think one area of mutual agreement and priority is vegetation management.
Tunashuhudia mwenendo huu wa joto kuongezeka na kufanya majira ya kiangazi kuwa joto zaidi pamoja na majira ya baridi.
But I think we want to work with you to really recognize the changing climate and what it means to our forests and actually work together with that science.
Lakini ninadhani tunataka kufanya kazi pamoja na wewe kutambua kwamba hali ya hewa inabadilika na ina athari gani kwa misitu yetu.
That science is going to be key. Because if we ignore our
Dakika chache kabla ya mkutano huo, mgombea kiti cha rais wa chama cha Democratic Joe Biden alimshambulia Rais Trump kuwa ni mtu asiyeheshimu sayansi.
President who respects science, who understands damage from climate change is already here.
Tunahitaji rais anayeheshimu sayansi, anayefahamu kwamba uharibifu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa tayari unafanyika na bila kuchukua hatua za dharura tutakabiliana na janga kubwa.
Unless we take urgent action, it will soon be more catastrophic.
Mabishano haya yakiendelea, zaidi ya wazima moto 30,000 wanaendelea kupambana na moto uliokwisha sababisha vifo vya watu 35 hadi hivi sasa, na maafisa wakihofia wengine zaidi kufariki kutokana na kutojulikana wapi walipo zaidi ya watu wengine 30. Baada ya ziara yake hiyo fupi ya Sacramento, California, Rais Trump aliendelea na ziara yake ya kampeni za uchaguzi wa rais katika majimbo ya magharibi, akikutana na umati wa watu akikaidi masharti yaliyowekwa na magavana wa majimbo hayo kupambana na janga la corona. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika,